Eh, sawa baba, ili ukimaliza wewe si umesema unaweza kunitongoza, uje ukimaliza.
We mjumbe wewe unitafutia lawama. Ngoja kwanza nimalize matatizo haya, mambo haya tutaongea.
Ai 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 ai.
Rafiki yangu Isa, bado nahitaji msaada wako ndugu yangu, naomba unisaidie.
Oya, we kilichokuleta hapa ni kitu gani mwanangu? Umefuata ugomvi au ni nini? Yaani umekuja kishari au umefuata nini mwanangu? Nakumbuka last time nishakwambia usisogee tena kwenye maisha yangu, nimekumind yani ile ile. Leo kesho kesho kutwa, yani mi sehemu yoyote tukikutana mi nakuzingua.
Nisikilize Isa, naomba usiwe na hasira endelevu. Kitu naoamini ni wanawake tu ndio ambao wana hasira endelevu, ila sisi wanaume tunagombana lakini tunapatana. Wewe ndugu wangu Isa, mimi bwana nimezunguruka, lakini bado nahitaji msaada wako, sio? Umenielewa vizuri? Kuna kitu nataka nikwambie ndugu wangu.
Sikiliza mwanangu, unajua hakuna kitu kibaya kibaya sana kwenye haya maisha kama kumshauri mtu unayemchukia.
Samani.
Bila samani.
Dadangu, mimi nakuonaga onaga hapa mtaani ukiwa unapita pita, ila sijawahi kukutana na wewe wala kuzungumza na wewe. Jina langu naitwa Zungu Chris.
Mimi naitwa Manka.
Ah, sawa, nashukuru. Mimi bana na matatizo makubwa sana, na matatizo haya yanatokana na nguvu za giza, na nina kaka zangu naishi nao pale nyumbani. Sasa wao wanahitaji kunipeleka mimi kwa mganga, na mimi haya matatizo, yani nikisikia neno kwa mganga nakuwa kichwa changu kinakuwa kizito, napatwa na hali fulani, mwili unakuwa na ganzi, yani nakuwa sio akili zangu. Sasa kaka zangu ndio wanataka kunipeleka huko
Yaani wewe ulikuwa mwanangu, yani damu moja mwanangu. Hata nikisema leo nikusikilize nitakuwa nakusikiliza kinafiki yani. Ule ushikaji ule damu damu, yani naona kama ulishakufa tokea siku ile nilikwambia. Hata kama nikisema nikusikilize hapo, hebu niambie ili nikushauri. Wewe unataka ushauri gani kwa?
Mimi bwana nilikutana na Manka. Nadhani Manka unamtambua vizuri, ni yule mwanamke ambaye ananipendaga sana kipindi yote hiyo. Lakini Manka akaniambia kwamba yeye ana mjomba wake. Maana ya kuniambia vile ili mradi nikapate msaada, alishasikia mambo yote ya kuhusu mimi kufumaniwa na kila kitu, na mpaka kujua kwamba mume wake na yule mwanamke ni mganga. Sio, umenielewa vizuri? Kwa kitu ambacho kimetokea pale, Manka anahitaji eti anisaidie, lakini anataka nimpe tendo la ndoa. Sasa wewe mwanamke tunataka nikupe mapenzi eti ndio unisaidie. Mimi siwezi kukubaliana kumpa Manka. Manka kama unavyomjua, Manka ni malaya. Manka ametembeza sana. Manka mimi naogopa atanipa ukimwi. Bado natamani kuendelea kula ugali. Sasa mimi sielewi rafiki yangu, unaelewa tena Manka akishalewa hamna kitu anaacha. Yaani mpaka wale madaladala wale makondrakta, yaani kama wanakula wanapita naye.
Kwa mtaalamu kwenda kunitibia. Naona nikienda huko hali yangu itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi nimetoroka kule kwa kaka zangu na sina pa kwenda. Nahitaji msaada wako. Hata nikilala hapo sebuleni na kulima lima majani haina shida dadangu.
Sawa, mimi nitakusaidia na nitakukaribisha ndani kwangu utakaa. Lakini huoni kama ndugu zako watapata tabu kukutafuta?
Kuhusu ndugu zangu ondoa shaka kabisa, maana mimi na miaka 21, kwa hiyo ni mtu mzima. Watakuwa wanatafuta kitaratibu sana, ni kidogo kidogo, sio sana. Ondoa shaka.
Pole sana kwa matatizo, na mimi nitakusaidia, na unaambiwa kuwa uyaone. Karibu ndani.
Sasa mimi leo ndio nikishinda jamani. Ule kanta kuja kupata ukimwi nitaanza kukohoa hapa yenyewe nilivyo hivi nikija kukonda. Unafikiri itakuwaje sasa?
Labda nikusaidie.
Naona bado upo kwenye giza ambalo linahitaji mwanga. Sio kila mbalamwezi ambayo inawaka usiku wa manane itawaka mpaka asubuhi. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani mpaka sasa naamini wewe sio mtoto mdogo. Sijui kama unanielewa. Wewe ni kijana sasa hivi uliyepevuka. Mapenzi hujaanza jana wala juzi. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, kama vipi, kama unaweza kujichetua na Manka, jichetue ili uweze kumaliza matatizo yako. Alafu isitoshe, wewe ni mtu mzima. Cheza na mipira ili uweze kusaidika. Mbona issue ni easy sana.
Yaani ndugu yangu unashiriki vizuri, lakini hii naona kama ni mbaya hii. Sema mimi nitatumia akili ya ziada. Nimekuelewa, lakini nitatumia akili ya ziada.
Sawa.
Mimi ndio maana nakupendaga sana rafiki yangu bwana.
Umetisha mwanangu. Sema nini? Nimekusikiliza sana mshikaji wangu. Kwenye moja na mbili, kukosa furaha unakuhitaji we mwenyewe, kwa sababu furaha ya mtu huletwa na mtu. Wewe umechagua uchaguzi wa kukosa furaha na amani kwenye maisha yako. That's okay. Umeniletea swala, tumelisolve, hatujalisolve, hiyo ni juu yako. Sema ipo hivi. Next time mimi nimeuvaa tena ule undugu ambao wewe ulikuwa umeupoteza. Ukifanya kama ulichonifanyia pale, oya mwanangu, ama zako ama zangu mwanangu, tutapotezana, hatutaangaliana tena mshikaji wangu, nakwambia ushikaji utaisha, afu ndo itakuwa ni complete.
Nikwambie kitu kimoja mke wangu, mimi naamini hujawahi kukosea, na jinsi ninavyokula hiki chakula, ladha yake ninayoisikia sijawahi kupata sehemu yote. Kempesi kinyuma, mama, huwezi kuamini. Ndio maana nakupenda.
Yaani mume wangu mimi kuhusu kupika, yaani nilipata degree zote. Sasa nikupe maelekezo, maana mimi nataka kutoka. Nataka nikupe kodi, nikiwa narudi unifungulie geti. Ukisikia 3 4 kodi, 4 3 kodi, ujue ni mimi unakuja kunifungulia. Alafu nikiona hichi chumba hapo ni chumbani kwangu, alafu kuna mlango mwingine uliouona hapo ndio jikoni. Kuna mchele, kuna unga, mboga zipo kwenye friji, kuna gesi. Ukijisikia njaa unapika, sawa?
Sawa, nimekuelewa dadangu. Nashukuru sana. Yaani sikutegemea kama nitakutana na msaada mkubwa kama huu. Pazuri. Nilipapenda. Na nitafanya kila ulichoniambia. Na hapa nasubiria muda usogee sogee nisonge hata kwa ugali, maana njaa inauma, nilipotoka nimetembea sana.
Basi usijali, jisikie uko nyumbani baadaye.
Sawa.
Maana nina uwaredi na kupika, na hiki chakula ni chakula cha nazi. Nilikaa chini kwa utulivu nikasema nampikia mamangu kipenzi ili ale riziki, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anasema atapika yeye, labda alikuwa anajua na mawazo mengi. Maana nimetuliza akili zangu mpaka kutoa kitu kizuri. Na kingine sifa tu ziende kwa kunguru wangu, maana huyo kunguru ndio alikaa chini na kunifundisha kupika na akaniambia mwanamke ni kupika, na ndio maana nimetoa chakula kizuri. Pongezi ziende kwake tafadhali.
Lakini pia kama huyo kunguru yupo, nami pia nimpe pongezi zangu kwa kumfunza mke wangu kupika chakula kizuri kama hiki. Ila nikupe ushauri wa bure, kama unaweza kuchukua ama utupe, it's up to you. Naomba mtafute huyo kungwi, ongea naye vizuri, mwambie akufundishe ndoa ni nini na ujue ni namna gani ya kuishi na mume. Usishtuke, sina nia mbaya na wewe.
Ni mwanamke wangu, ni mke wangu, mimi kwako ni za mama. Usinifikirie vibaya mke wangu. Naomba nisamehe, tuendelee kuwa.
Sasa mume wangu, mbona kama unanitusi? Yaani mtafute kungu wangu anielekeze jinsi ya kuihendo ndoa. Lakini mume wangu, mambo si yameshapita. Najua kama nimekosea na ukiafikisha kwa kungu itakuwa ni formula nyingine. Mume wangu, nisamehe basi.
Hiyo ndo kawaida ya binadamu. Unaweza kuongea jambo kwa uzuri tu alafu anayekutafsiri ama anayekuelewa akakuelewa katika namna ya ubaya. Lakini niseme kitu kimoja mke wangu. Hii ni nyama mke wangu. Na kawaida ya nyama, ukila nyama inabidi unyamaze. Tule nyama alafu tunyamaze, sawa?
Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo nimepata msamaha, sikupaswa nisamehewe. Nawaza hivi ni bahati.
We nyau, mbona jana usiku nakupigia simu zangu upokee, mara unanikatia? Una matatizo gani wewe? Au unanichukuliaje? Yaani unanifanya kama sio mpenzi wako vile.
We shida yako Manka. Wewe unanitafuta kipindi ambacho mimi nipo kwenye matatizo. Jana siku ya simu yako sikuiona. Nimeiona. Lakini sasa kupokea imekuwa kipengele na mawazo. Siwezi kuperform vizuri kama vile unavyotaka. Mimi najua simu zako ukinipigia tu. Mambo yetu.
Nisikize shemeji. Samahani sana. Lakini sisi hatupo hapa kwa sababu ya kuzungumzia mapenzi. Sisi hapo tuna matatizo. Tunamtafuta mdogo wetu amefariki. Na hivi unavyotuona hapa tunaelekea kituo cha polisi kutoa taarifa.
Mdogo wenu gani? Na kati mimi najua nyinyi tu wawili.
Sisi bwana tuna mdogo wetu na anaitwa Zungu.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako. Ni kwa nini umeamua kuichafua bahari ambayo nimetegemea kwa sababu ya kupata kitoweo? Wewe ni kumtisha mke wangu, si ndio? Unanichukuliaje lakini? Wewe huwezi kumwambia mke wangu kwamba atakuja atajisaidia haja ndogo ambayo inatoka samaki. Naomba tena nisikilize kwa makini, narudia tena. Hakuna mtu anaweza akaniingilia mahusiano yangu yoyote yule. Nampenda sana mke wangu. Sawa? Na wewe ni kwa nini unaamua kuniingilia mimi mahusiano yangu? Ndio maana hata baba yangu kipindi ambacho anafariki aliniachia mimi mikoba ya uganga. Na kwa sababu gani alinigea mimi? Kwa sababu aliamini mimi nina akili, nina uwezo wa kuendesha familia. Lakini leo hii unanikauka, unanipinga, unajifanya na uko juu kuliko mimi, si ndio? Nisikilize Shami, nikwambie kitu. Maisha ambayo wewe umeshazoea, ishi kwenye maisha yako. Ndio maana huwezi kuishi kama mimi.
Huyu mdogo wetu sisi alikuwaga Morogoro. Tumezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Sikukwambiaga tu. Sasa huyo alifanyaga mauza uza huku nyumbani. Wakasema basi nenda kwa kaka kidogo ana ukali, uende kule akakunyoshe. Sasa amefika huku, mimi mwenyewe nimemshindwa Zungu. Ah, mtoto jamani mtundu yule. Juzi kati hapa amefanyaje si mpaka umauti wake kumkuta. Wamemfuma na mwanamke. Umeona?
Huyu ndugu wenu yukoje?
Ukimwona anaendana na jina lake. Na ukimtazama vizuri kama mkarimu hivi, kama mpole mpole, lakini muda mwingine mwenda azimu, ana kichaa.
Na ana pepo punda.
Anaitwa Zungu.
Hem, twendeni nyumbani kwangu kwanza.
Muone? Mimi nilijua tu kaka Pepe. Huyu hawezi kufikiria mambo haya. Mtu unamwambia kasa mimi nimepata msiba, yeye anasema twende nyumbani. Mimi najua ni yake. Tunaweza kufika pale anaweza kukwambia Pepe kaa nje kidogo.
Wewe nyau. Muda mwingine sio matani. Mmeniambia mna shida. Mimi nataka niwasaidie, unaanza tena kuni wewe.
Kwa kufanya nini? Mimi nakujua Manka. Kwa sababu ukisema kwake mtu marehemu tunaenda kumtafuta nyumbani kwenu.
Wewe Nyau. Hivi unakisikia unachokiongea? Twende nyumbani kwake, labda kuna msaada anaweza kutusaidia huyu dada.
Wewe kaka Pepe humjui. Huyu anapenda njulunju kama kachanjia. Tuondoke bana, twende polisi bana.
Tumfuate.
Hukumu, hukumu, hukumu.